Wana masharubu. Wakakwambie kwenye samaki resho iko vipi kati ya masamaki jike na masamaki dume? Sisi watu wa pwani, ukiambiwa ndugu yangu mchezea bahari, mganga wa kienyeji kapiga ramli kasema kafara yangu nataka samaki dume, wewe unapata kazi kiasi gani kwenda kutafuta samaki dume? Sisemi hawapo, lakini mpaka ukamlete samaki dume pana kazi kweli kweli. Kwanza kumjua kwa huyu ni dume tabu, kwa kambare ndo kabisa, kwa sababu wote wana masharubu. Lakini nataka nikwambie hakuna katika viumbe ambao wanawake wengi kuliko samaki. Idrisa, wewe wala huwafikii samaki. Wewe samaki huwafikii. Samaki mmoja ana majike, dume moja ana majike wasiopungua 20, yeye mmoja peke yake, dume moja kwa majike yasiopungua 20. Toka huko nikamwambia nenda kwa jogoo, tafuta wafugaji wa kuku wa kienyeji, alafu uwaulize, wewe unafuga kuku, majogoo yako mangapi kwenye banda lako na makoo yako mangapi? Kwanza majogoo yakiwa mawili pana vita sana. Lile moja likisema kokoriko hapa pangu, yule wa pili anasema hata hapa pangu, unasemaje? Hapa pangu, we hapa pangu, vinaanza vita. Mimi nakumbuka kwetu tulikuwa tunafuga kuku. Sasa kuna jogoo mmoja akaingia kwenye seble, ukumbi ambao mama yetu Mungu amrehemu alikuwa ameweka dressing table, kabati, alafu lina kioo kikubwa. Basi ile jogoo likapanda pale kuangalia kwenye kioo, likaona jogoo jingine, kumbe ni yeye mwenyewe. Kokoriko! Na yule akajibu kokoriko, nani kidume hapa? Mimi kidume hapa. Unasema wewe kidume hapa, nasema mimi. Vita bei, akaanza kujipiga na kioo. Tumekwenda tumemkuta amechanika chanika, anamwagika damu. Nikamwambia mchinje haraka, atakuja kufa, bora tumwahi kitoweo. Nikamchinja kwa mkono wake, kuonesha jogoo alipokuwa hawezi kuvumilia dume jengine katika eneo lake, majike yote anatandika yeye. Sasa tena sio Waislamu kuruhusu wanne, imekuwa kioja. Jamani, acheni. Na mwanamke kimaumbile ana muda wake wa kupumzika kimaumbile. Kila mwezi anamwaga oili, gari lake lazima limwage oili chafu kila mwezi, atengeneze oili nyingine. Kama hakuna hiyo, basi ndi kitumbo tayari. Na akiwa katika hali hiyo, kuna vipindi vya kupenda na kuna vipindi vya kuchukia. Raha yake ya kukamate kamate tu, baki na wewe tu. Ukipeleka sehemu, kuna vipindi vya kupumzika. Sasa wewe unarindima, umevinjari na mchi wako, unafanyaje? Ndo wanakataa cha halali, alafu wanakwenda kuruhusu cha nini? Cha haramu. Sasa sisi tumeruhusiwa kuwa na mke zaidi ya mmoja, kwa sababu likiwa la huku limekwenda likizo, la kule lipo. Na Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanamme ni tofauti na alipomuumba mwanamke, mpaka awe ana mambo mengine yamevuruga kichwa chake. Mwanamme akishatulia kichwa tu, basi vyote vinakwenda sawa sawa. Kwa hivyo wao wanaliona geni, lakini leo tukilipigia hesabu sisi katika dunia tunaliona la kawaida. Iko nchi duniani ilitokea rais mwanamke, waziri mkuu mwanamke, spika mwanamke, nafasi kubwa zote wanawake tu. Wakaja wakafanya tathmini, wakakuta wanawake wengi hawana waume, kwa sababu waling'ang'ania kila mwanamume mmoja mke huyu mmoja. Waliamua wenyewe kuruhusu anayetaka kufata taratibu za Kiislamu kwa Kuoa mke zaidi ya mmoja aoe, kwa sababu wengine watakuwa hawana watu. Na mwisho namaliza, takwimu za vizazi duniani kote, takwimu za vizazi zinaonesha kuwa katika kila watoto wanne wanaozaliwa watatu ni wanawake na mwanamume ni mmoja. Katika kila watoto wanne hivi leo sasa hivi wakizaliwa wanne kwa wanawake tofauti, basi watatu kwa wastani watakuwa wanawake na mwanamume atakuwa mmoja. Je, tukaenda na hesabu ya kila mwanamume mmoja mke mmoja, si tutakuwa na salio la wanawake wawili wasiokuwa na nini, wasiokuwa na ume? Tunasema Uislamu umeanza mgeni ndio mgeni, kwa sababu zile hoja zake zote unazosema sasa zitaonekana kama vile ni ngeni, zinataka kuelezwa tena na kufafanuliwa. Ukizungumza funga utachoka we. Binadamu anakula mwaka mzima siku 365 na robo walioongeza wazungu katika hesabu zao zote anakula kama hafungi, lakini akifunga mwezi mmoja na sita ile ya Shawali atakuwa kafunga siku 30 na nini, 36. Ni sawa sawa na 10% ya siku zote za mwaka. Kalipumzisha tumbo angalau kwa muda fulani, hajalipumzisha kabisa, lakini kalipa muda fulani. Tumbo ni engine, ni mashine. Naambie mimi, kuna mashine gani inayofanya kazi mwaka mzima siku 365 bila kupumzika? Mashine yote unajua we, ilo feni hapo unaweza kulizungusha kwa siku 365 likawa linazunguka tu hilo bila kufanywa service wala kupumzika. Sasa tumbo nalo ni mashine, kwani lisipumzishwe? Kupumzisha kwake angalau ni kufunga. Kwa hivyo nasema kila hoja ya Kiislamu kama utaamua kuichambua kisawasawa, bado inayo nafasi ya kujitetea, lakini unaonekana Uislamu mgeni kwa kukosa watetezi, kwa kukosa hoja. Lakini ukipata mtetezi ukapata na hoja, hakuna tabu, Uislamu unakwenda sawasawa kama ndio kutakiwa. Jengine kama lipo, kama lipo hamna. Ehe, naam, sema.
Jambo la mwisho, maanake kuna tashkili.
Simama, simama. Huyu anauliza swali, huyu nani anataka? Ni wewe au huyu? Basi watu wawili, mwache huyu kwanza, mpe huyu nafasi. Njoo bwana, njoo, njoo kama kaanza yule, nimemsikia mwanzo yule, alafu utapewa nafasi hapo hapo.
Mimi naitwa Sheikh Pando, natokea Nyarugusu.
Njoo bwana Pando.
Nauliza swali, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, kuwepo hilafa? Na kama zilikuwepo hilafa zilileta faida gani wakati wa Mtume? Na je, wakati wa sasa tulionao, je, hizi hilafa zimeleta kitu gani au faida gani au hasara gani?
Asante. Asante. Kama mmemsikia vizuri, anasema je, katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mizozo ya rai, kwamba huyu anaona hivi, huyu anaona kama hivi tunavyoziona hizi tofauti za kimadhehebu na nini? Jibu ni kwamba tofauti zilikuwepo, lakini zilikuwa na mmalizaji. Zile tofauti zilikuwa zikifika kwa mtume zinafanyaje? Zinamalizika. Mfano mwepesi ni kwamba ikiwa nyinyi mmezaliwa wengi, alafu baba yenu yuko hai na ana kauli, mnaishi kwenye kiambo kimoja, kwenye eneo moja, mnaweza kuzozana, lakini mkirudi kwa baba anafanyaje? Anamaliza mzozo. Sasa akeshakufa, nguzo imeondoka, mizozo ile anamaliza nani? Alitakiwa amalize kaka mkubwa au mtu mkubwa mwenye umri miongoni mwenu. Je, ikiwa hamuelewani, ndio sasa ile kufariki kwa baba kumekuwa migogoro kweli. Wakati Mtume salam yuko hai, zimetokea tofauti kubwa kubwa za masahaba, lakini alizimaliza. Nitakupa tofauti mbili tu katika hizo tofauti kubwa kubwa ninazokwambia. Moja, Mtume sallam alikuwa anakwenda kupigana na Mayahudi katika kijiji kinaitwa Bani Quraidha. Alipotoka na jeshi akafika mahala pana njia panda, zote zinakufikisha kwenye kijiji cha Bani Quraidha, lakini moja ni fupi na moja ni ndefu. Watu wanaokaa nje ya miji wanafahamu, ziko njia unaambiwa hii ni shortcut na hii ni ya kuzunguka. Ile shortcut ya ufupi ina mabonde, ile ya kuzunguka ni tambarare.
Mtume sallam akasema tunakwenda vitani, si vizuri sote tukaenda pamoja, tugawike makundi, kundi moja lipite njia hii na kundi moja lipite njia hii. Lakini nataka niwaambie, sote tujitahidi, tukifika tusali la asiri katika mji wa Bani Qurayza. La yusalliyanna ahadukum al-asra illa inda Bani Qurayza, asisali kamwe mmoja wenu alasiri mpaka tufike Bani Qurayza. Yeye akapita na kundi lililopita njia ndefu na kundi lililopita njia fupi, akaliacha na kiongozi mwingine. Wale waliopita njia fupi wakakutana na makorongo. Watu wa bara tukisema makorongo wanafahamu. Sisi Zanzibar huku labda kidogo Pemba useme makoongo, lakini makoongo kule labda ya mhogo. Yaani mashimo, wakapata mashimo, mabonde na milima, ikawa njia yao ngumu mpaka muda kama huu jua linataka kuzama, wao hawajaiona hata alama ya kufikia Bani Qurayza. Wale wengine wakawa wamekwenda vizuri. Sasa wakakumbuka Mtume katuambia tukasali asiri Bani Qurayza, kwa mwendo huu tukenda tutafika magharibi, bora tusali kabisa. Wengine wakasema Mtume kasema tusali kule la asiri hata kama ni magharibi. Walipofahamu wao wakagawika makundi haya, kundi moja likasali la asiri, kundi moja likaenda. Kufika kule wakamkuta Mtume ameshafika. Akauliza vipi? Wakasema ndio tunakuja kusali asiri wakati wa magharibi. Watu wameshasali magharibi, wakasali la asiri kwanza alafu magharibi. Mtume hakusema kitu. Likaja kundi la pili, adhana ya lishai, lilisali asiri kule, lakini magharibi nayo wamefanyaje? Umechelewa kuja huko. Wakasali magharibi kwanza. Akauliza mbona mmekuja nusu nusu? Wakaambia tulitofautiana, wengine tumesali asiri njiani, wengine huko. Akasema kullu mujtahidin musib, kila aliyejitahidi miongoni mwenu kafanya sawa sawa. Akawaacha kama walivyo. Je, ingekuwa masala haya yametokea mtume hayupo, tuko sisi sasa hivi, kundi moja limesali alasiri, kundi moja limekwenda kusali alasiri kule magharibi, kundi moja limechelewa magharibi, tungepeana fatwa gani? Lakini mtume alifanyaje? Alizimaliza akiwa yeye yuko hai. Baada ya kufa, baadhi ya masahaba waliokuwa na elimu kubwa walikuwa wanategemewa kumaliza mizozo, akiwemo Ibn Abbas, akiwemo Ibn Umari, Ibn Mas'udi. Lakini nao vile vile ilitokea baina yao wakavutana. Alikuja mtu mmoja kwa Umar bin Khattab wakati wa ukhalifa akasema, mmemwacha mke wangu talaka 100, shenzi kanikera. Umar akamwambia hizo ni 3 na 97 unadaiwa na Mungu siku ya Kiyama. Hizo ni 3 na 97 unadaiwa na Mungu siku ya Kiyama, utakwenda kuzilipa. Kwa nini umetaja? Ibn Abbas yeye alikuwa mwanachuoni kama hivi kwenye msikiti, akaletewa swali hilo hilo bila kuambiwa alivyojibu Omar. Sasa kuna mtu mmoja akamwacha mkewe talaka 100, hukumu yake vipi? Akasema hiyo ni 1 na 99 zitabaki kwenye shingo yake. Ibn Abbas akasema hii, Omar akasema hizi. Wametofautiana je? Tofautiana. Ndio mpaka leo tuna zile rai mbili kusema, je, talaka ukizitoa kwa wingi zinatoka kwa mpigo au hazitoki kwa mpigo? Ibn Abbas anasema hazitoki kwa mpigo, Omar anasema zinatoka kwa mpigo. Na kwa hivyo, kwa mfano mahakama za makadhi wengi wetu wameshika kauli ya Omar, hawakushika kauli ya Ibn Abbas. Siku moja nilimuuliza mtu mmoja, naye alikuwa mwanachuoni, akapanic. Nikamuuliza, akija mtu akakwambia wewe mshenzi mara 100, atakuwa akakwambia mshenzi mara ngapi? Akwambia wewe mshenzi mara 100, atakuwa akakuita mshenzi mara ngapi? Kwa hivyo Ibn Abbas anaweza kuwa naye ana hoja. Kwa mwanamke aliambiwa na mumewe, nimekuacha talaka 100. Lakini nasema hizi ni hitilafu.
Zilikuwa zinamalizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa Mtume walikuwa wanazimaliza makhalifa, lakini wakati mwingine halimaliziki, na bado mpaka leo hatumalizi ikhtilafu, kwa sababu kwanza hatukubaliani sote. Hivi sasa hivi ukisema tuna mufti, kuna watu wengine hawataki kusikia habari za mufti.